Pumzi na jumla ya kazi zote nifanyazo bado naona kuna upungufu. Fungua dondoo mahali iko tusome. Ni ukurasa 67.
Mungu ametupa na sisemi ni hao tu. Hata ukitaka wengine niko tayari, lakini naona wakati ni huu. Ukiuacha utakuacha. Naona kiu yangu imekuwa, imekuwa mpaka naona siwezi kuvuta pumzi, na jumla ya kazi zote nifanyazo bado naona kuna upungufu.
Kwa hivyo haya ni maneno ya nani? Ni Fadhumo anamweleza nani? Adan. Adan wako pale kwao nyumbani, si ndio? Anamweleza kuwa alikuwa anamwambia kuwa sasa anataka kurudi shule kama vile waliagana kwa sababu anataka kusoma, si ndio? Kwa hivyo kwa hoja kumi onyesha hatua alizochukua mhusika huyu kukidia upungufu wake. Si alikuwa hajasoma? Kwa hivyo alichukua hatua gani? Kwanza si kumweleza mumewe. Alimweleza mumewe. Jambo la pili, hatua ya pili, mumewe kumsihi mumewe amwajirie walimu wa kumsaidia, si walimwajiri? Aha, pia kusoma kwa bidii. Si alisoma kwa bidii? Aha, nini tena? Aliwasikiliza walimu. Kutoka hapo unapaswa kusoma maelezo yote yale yako chini. Tusome ndio upate hizo hatua alizochukua ndio aweze kukata ile kiu. Tusome.
Adan alimwangalia kwa mshangao sana. Alimwona kama mtu mwingine na hakuamini. Siku zote alizoishi alimpenda mkewe. Aliamini hajaona mwanamke mwenye bidii kama huyu. Kwa bidii alifanya ulezi na uzito wote wa ndoa uonekane kanda la usufi. Hata yeye Adan alihisi alipoingia nyumbani matatizo yote yaliyokuwa yakimsumbua yameingia katika kaburi la sahau, na basi hakuwa hakuzinga huku wala kule. Alijua kama mkewe alitaka kusoma, lazima asimame naye kwa hali na mali mpaka atimize ndoto yake. Hapo Adan akasema, Fadhumo, wakumbuka mambo ya zamani sana. Mimi nilikuwa ninaona ni utoto, utayasahau. Fadhumo alirukia mbio mbio akidhani Adan anataka kumruka. Utoto, utoto, lakini si nilikwambia ni ahadi niliyompa babangu? La, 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 usinielewe vibaya. Nilikuwa nauliza tu. Unajua niko na wewe vile unavyopenda. Ukitaka kusoma niko nawe. Wewe niambie wataka nini, sitakusumbua kwa chochote. Nieleze unatakaje. Basi hapo alifurahi na kama mtoto akaanza kueleza kwa furaha, nataka kupata walimu kwanza wanifundishe nyumbani ili niweze kufanya mtihani wa kidato cha nne. Nafikiri mwaka mmoja wanitosha, kisha nitajisajili kama mwanafunzi wa kibinafsi. Mumewe alimtazama moyoni, furaha ikamjaa. Alishuhudia macho yake yaliyokuwa yanang'aa kama ya mtoto aliyepewa peremende. Hapo Fadhumo alipata walimu wa kumfunza nyumbani. Hakuchelewa hata siku moja. Kila siku walimu walimpata akidurusu, na alipofanya mtihani alipata alama ya cha kuondoa. Ijapokuwa mtu mwingine angeona hii ni alama ya chini, Fadhumo hakuamini. Laiti mtu angalijua hali aliyokuwa akisomea, basi alama hiyo sasa ilimwezesha kujiunga na koleji ya kufunza namna ya kufundisha watoto wadogo. Hapo baada ya kitoto chake kutukuta kidogo, alijiunga na baada ya mwaka alikuwa amepata stashahada. Mumewe alidhani pengine sasa Fadhumo angeridhika na angeweza kupata kibarua katika hizi shule nyingi zinazochipukia. Hakika Fadhumo alipata kibarua na akawa anasomesha watoto wadogo. Ikawa ndiyo mwanzo mkoko anaalika maua. Baada ya hapo akataka kusomea stashahada.
Kwa hivyo si umeona hoja ziko hapo nyingi. Ziko hapo hoja zote unapaswa kuandika kutoka hapo, ziko pale. Ukiona maswali unapaswa kutafuta majibu pale. Tufike pale tutaendelea.